Mwacheni tu aropoko yamalize. Siu. Habari mtaipata. Si niliwaambia siku nyingine tukipatana na yule mwingine? Na si ilikuwa tusipatane event yoyote. Thank you. LJ ameshikwa. Lakini wacha niwaambie, Lady Jacqueline nini umsumbua? Sasa hivi tunang'ang'ana kwenda kuanza kung'ang'ana tena kumuokoa na ni yeye amejipeleka. You know some shits, wacha nikwambie. Na Don saa ingine hutumia akili. The Don King. Saa ingine hutumia akili. Yani the Don nimekuambia, yani nilikuambia ukiwa kwa guest, ambia Lady Jacqueline ashuke hapo. Wewe unajifanya ati ukitaka goons. Ukitaka goons nitakuja. You cannot win a battle ya vita kwa wenyewe na uko alone. Lady J ulitoka tu peke yako kule ulikuwa. Unajua Lady J kierere yako, huoni miaka imeenda. Na ukianza kuchapa chapa makofi huku utakufa haraka. Yaani kwa comment section mpaka Chocolate City alikuwa anamwambia toka huku. Watu wanamwambia toka, tunamtaipia toka huku, toka. Unajua saa zingine kujifanya shujaa ni mbaya. Unajua siku zote ule mtu mkali alienda kwa vita na muoga, muoga akarudi salama, ule mkali akapigwa akakufa. Sasa Lady J, you are in their own territory. Alafu nilishangaa ana question ati cousin, sijui cousin ya Diana. You expect Diana, you expect that cousin a sideline Diana. Akakwambia vizuri, enda kwa polisi, report hii kitu. Wewe uko kwa kijiji because of TikTok. You know hii TikTok inaweza fanya mtu kufe. 2018 kama mnakumbuka, kuna mtu alifanyanga TV kwa Facebook. Akaweka karatasi hivi hivi, akajifunika na karatasi because of views and likes, akaambiwa weka weka, dakika ya mwisho alivuta hivi. Ni huyo tulimpoteza. It because of side shows na show offs na kujionesha wewe. Ukipata 1.4 viewers unaona kama hawa viewers wako kwa ground because wana comment, because wana comment, because people are commenting and you feel like you are now the superhero. Wanakuambia piga yeye ngumi, wanakuambia piga yeye teke, wanakuambia choma, wanakuambia fanya hivi. You don't react, you don't reason. Huna backup plan. Unajua ukiamua kwenda mahali, make sure you have a backup plan. Make sure when you are attacking there is somebody mwenye ako kwa hiyo ground atasimama na wewe. You don't just wake up in the morning, peleka kifua yako hivi kama ya bata, ufike kwa ground ya wewe uanze kisirani. Lady J, right now utaanza kusema Peter Kioi is being a bad friend because hataki kusimama na. Ndasimama na wewe kama mwenyewe unajiangusha. Ushaiona mwenda wazimu mwenyewe anaenda kwa wenyewe na panga? Hata wazimu aendagi na panga kwa wenyewe. Acha nikwambie kweli. Lady J, nani alikutoa penye ulikuwa? Diana Ross is not in Kenya. Yeye hata sasa yake kutumania goons hawezi jua, hawezi substantiate ukasema ni yeye. Amesema naonea the Don. Kwa maana mimi ati si Diana alienda kwao pia. Sawa, Diana alienda kwao akiwa wapi? Mnashindana na mtu mwenye hayuko kwa ground. Si ungeamuka ukate tiketi uende US. Ufike hapo. Mimi Lady J, I will not stand with you kwa mchango. Kama kuna energy yoyote unahitaji, niitishe as Peter Kioi, not as Team MVP, because Team MVP hakuna kitu watafanya. Trust you me. These TikTokers nowadays hawataki nini? These TikTokers hawataki ujinga sahi. They don't need nonsense. They don't need nonsense. Sahi wewe unapatia sahi Diana another mileage. You are giving Diana another mileage. Sisi tunajaribu kukupatia backup huku left, right, center, lakini wewe unataka kujipeleka kwa moto. Sasa surely, hebu niulize advisors wa Lady Jacqueline. Nani alimuadvise aende huko? What if TikToker says that this is a plan?
Thing ni nini? Wakikuharibia properties zako, wakikuharibia properties zako. Lady J, uko peke yako kwa msitu, unaweza enda ushindane na polisi, ushinde na polisi, lakini jioni uko peke yako kwa nyumba, ukipiga nduru watu wakikuvamia, utakuwa na nani? Hauna security, hauna security, uko peke yako, unajua peke uko na mtoto mdogo, haujali hata ule mtoto wako mwenye ako hapo umeachia nani. Hata saa hii Korola ako na nani? Ako na nani? Hata ukitaka saa hii backup ya Kioi, Kioi cannot do anything alone. Don't be lied. Hata saa hii nikuje kwa ground, nikuje nitafanya nini? Because already uko kwa mikono ya polisi ya maraia, nitafanya nini? Useme oi, nisaidieni, Peter Kioi, nisaidie. Nitakusaidia na hawa viewers hawezi kuja kwa ground. These people, most of them are watching from abroad. Most of them are watching from abroad. Wakieka nini? Wakieka earphones ama wakieka pods. Wakifanya kazi zao. Wakimaliza wanafunga TikTok, wanaenda kuwa busy. Why? Lady J, who is advising you? Lady J, the other day umeungana na Diana Rose. Diana Rose akakuweka tu kwa mtego ukiona. I told you Diana has no friend. Diana has no friend. And I told you, remember the 48 laws of power. You bring your enemy close to you as a friend so that you can hit them. You crush them completely. It is Peter simama na Lady J. Nani ametafuta uchokozi kama sio yeye? Nani ametafuta uchokozi kama sio yeye? Mimi ndio nimetafuta uchokozi ama ni yeye? Kwanza I want to clarify something before mniambie mambo ya oh sijui simama na Kaswende family, simama na nani family.
You know, hakuna kitu mbaya kama ujui we ni mshamba na kumbe we ni mshamba. Kaswende family utamu. Peter, who is Kaswende family? Ni mbilikimo fulani na captain wa Evieto wanapiga cheap clout bila akili. This is the story of the couple Mafala. Kaswende, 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 oh. Kaswende, kaswende. Kwa macho ni softi, kwa roho ni mbovu. Kaswende, kaswende. Kwa live ana flex, kwa ground ni broko. Whole squad ya kaswende mnaendaje huko? Kaswende move, kaswende juu, kaswende chini, kaswende kwa DM, kaswende kwa mini, kaswende left, kaswende right, kaswende broke but acting tight. Kaswende, kaswende, clap, clap, kaswende, kaswende, kaswende family. Boom. Captain Wise yetu anadai ni mjuu, ametoka majuu, kumbe ni kuchuu. Kaswende kaingia na kawika blue, akipiga live na vibes za juu juu. Alisema mimi classy, kumbe ni scandal. Kazi ni kuspread kama sandals. Amesema takula mpaka ya mama, na bado akalilia boy kwa drama.
Hey, why you do me like that?
Girl, shut up. Akapanua miguu mbele ya TikTok na bado ana act kama TikTok boss. Mwanamke mkubwa, akili ya toddler, almost menopause, bado na kola kola. Kaswende, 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 ooh, kaswende, kaswende. Kwa life you pretend to be a queen, kwa maisha ni po. Kaswende, kaswende. Anasema yuko full, kumbe half. Whole farm imebleed kama ni math class. Kaswende juu, kaswende chini, kaswende kwa clout, kaswende kwa mini, kaswende left, kaswende right, kaswende broke but pretended. Captain Y yetu alisema amerudi state, kumbe anaishi kwa mbilikimo kwa gate. Walienda broke, sasa ni stress. Hana amerudi kuinja mboka. But wapi? Nyumba ya Hana sasa brothel. Real bestie wote walitoka. Game ya utoto hawezani, fake love ya chapa. Mafala wanabaki kupiga bla bla. Fala fulani kuletewa madem different daily kwa nyumba. Wana pretend kumbe ni broki broki. Mate, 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 mate. Kaswende family wenyewe Ni shida tupu. Kaswende, Kaswende, Kaswende family. Hebu niambie tena Peter, hii ndio familia ya Kaswende. Ala, bado plus wa shamba fulani, mwanaume kushinda akifunga macho akidhani ana roll macho. Hebu niambie tena Peter, hii ndio familia ya Kaswende. Ala, bado plus wa shamba fulani, mwanaume kushinda akifunga macho akidhani ana roll macho.
Hello, good afternoon. I told you itaiva before. Challenge is on. I want to put this clear. I want to put this clear that Soinke lied to you. Soinke is not part and parcel of anything to do with our diss tracks. Hata hakuna hata hatuongei na yeye. Yeye anashinda akiongea tu akisema, "Oh, nimelipa, nimelipa." She has paid nothing and we don't even want anything. Nobody is funding anything on this. Sawa? Na ndio maana yake hatuweki YouTube so that sitaki ilete pesa yoyote. Nataka tu ikuwe ni diss track. Ukuwe tu unagongwa nayo hapa TikTok, unagongwa nayo, unasikia. Anyway, I'm playing it for the second time so that we can officially launch it, right? 1, 2, 3, go.
You know, hakuna kitu mbaya kama ujui we ni mshamba na kumbe we ni mshamba. Kaswende family Peter, who is Kaswende family? Ni mbilikimo fulani na captain wa Evieto wanapiga cheap clout bila akili. This is the story of the couple Mafala. Kaswende, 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 oh. Kaswende, Kaswende. Kwa macho ni softi, kwa roho ni mbovu. Kaswende, Kaswende. Kwa live ana flex, kwa ground ni broko. Whole squad ya Kaswende mnaendaje huko? Kaswende move, Kaswende juu, Kaswende chini, Kaswende kwa DM, Kaswende kwa mini, Kaswende left, Kaswende right, Kaswende broke but acting tight. Kaswende, Kaswende, clap, clap, Kaswende, Kaswende, Kaswende family. Boom! Captain Y viatu anadai ni mjuu, ametoka majuu, kumbe ni kuchuu. Kaswende kaingia na kawika blue, akipiga live na vibes za juu juu. Alisema mimi classy, kumbe ni scandal. Kazi ni kuspread kama sandals. Amesema takula mpaka ya mama, na bado akalilia boy kwa drama.
Hey, why you do me like that?
Girl, shut up. Akapanua miguu mbele ya TikTok na bado ana act kama TikTok boss. Mwanamke mkubwa, akili ya toddler, almost medola. Kaswende, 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 ooh, wende, kaswende. Kwa life you pretend to be a queen, kwa maisha ni po. Kaswende, kaswende. Anasema yuko full kumbe half. Whole fam imebleed kama ni math class. Kaswende juu, kaswende chini, kaswende kwa clout, kaswende kwa mini, kaswende left, kaswende right, kaswende broke but pretenders. Captain Y vietu alisema amerudi state, kumbe anaishi kwa mbilikimo kwa gate. Walienda broke, sasa ni stress, hana amerudi kuinja mboka. Walitoka game ya utoto hawezani, fake love ya chapa, mafala wanabaki kupiga bla bla. Fala fulani kuletewa madem different daily kwa nyumba, wana pretend kumbe ni broki broki. Mate, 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 mate. Kaswende family wenyewe ni shida tupu. Kaswende, Kaswende, Kaswende family. Hebu niambie tena Peter, hii ndio familia ya Kaswende. Ala, bado plus wa shamba fulani, mwanaume kushinda akifunga macho akidhani ana roll macho.
Na Peter, hii ndio familia namba fulani. Mwanaume kushinda kifunga macho akidhani ana roll macho.
It is officially launched, guys. The challenge is on. Right now the song is at let me check for you. I have updated in both accounts. Nime upload. Hii iko hapa, nangojea comment zenu, nangojea pia nione challenges zenu. Once you do a challenge, tag me there. Hii moja iko at hapa baada hii, kwa hii page iko, alafu kwa hiyo page ingine iko 1000 right now views, 1000 views, alafu kwa page ingine iko at haiko YouTube, sitaki kutoa pesa nayo, nataka tu niwagonge nayo. Sawa? Kitambo mniambie stories za Lady J, wacha kwanza niwaambie Kaswende iko ngapi. Nani ameimba? I'm the producer, so relax. Ingine iko at Kitambo mniambie stories za Lady J, wacha kwanza niwaambie Kaswende iko kidogo tu, wewe toka. So let me show you. Lady J ameshikwa. Nilimwambia atoke kwa kitambo asiki. Iko at 41,002, 41.2K. Iko 41.2K. Comments hapo naziona 700. Naona likes imepiga 2000. Wait, relax, let me quick. Now relax hapo. Iko at 2900. Kwa hiyo account ingine, just make sure that you follow me for more. Now what I'm doing, I'm creating account ya diss track peke yake. Ya diss track peke yake. Ya diss track, diss track, diss track number 1, 2, 3. Kwanza ya Kapunye lazima ifike 12.
You know, hakuna,
Sawa? Ndio tuende kwa zingine kama danganye. Hizi zote mtu asiwadanganye. Hakuna mtu yeyote isipokuwa mimi. Tuko wangapi tu kwa hii kitu? Wawili. Even Boscan is not part of it. Yeye mwenyewe alipokea tu hiyo ngoma huko ya Kapunye nikampea. Si sawa? Yeye atijatoa hizi niko nazo kama 10 za kutulia nazo kwa nyumba. Kama wewe boyfriend wako anakuanga na moja, relax. Hii uvai na boxer. Sawa? Unaacha upigwe na upepo kiasi. Sawa? Yeah. Hata watangazaji wa redio wanakujenga hivi na tai, alafu huku chini wamevaa akala. Sawa? Kuna hii kwa 144,000. Kuna hizo. Hakuna mmoja ambaye imetolewa na mtu mwingine. Even Boscan is not part of it. Trust you me. Kwa hivyo msiende kumpiga mawe mseme ni ana produce. I am the one producing them. And I am the one releasing them. And I am releasing for the other Broki Broki family today, tonight. Tomorrow, I will release ya Lady Jacqueline. The other time, the release. Release after release, hit after hit, hit after hit. Mpaka mnikome. Mpaka mnikome. So Kaswende family lazima nicheze yenu tena. Watu wanaongezeka. Wacha tucheze ya Kaswende family. Kaswende family kujeni hapa. Usiku mlikuwa mna nini? Mna nitusi. Si usiku mlikuwa mnanitusi. Na bado sijavalia papo. Kaswende. Kaswende family kujeni hapa nyinyi. Kaswende family.
you know, hakuna kitu mbaya kama ujui wewe ni mshamba.
Tap tap washamba hawa.
Wewe ni mshamba. Kaswende family utamu. Peter, who is Kaswende family? Ni mbilikimo fulani na captain wa Evieto. Wanapiga cheap clout bila akili. This is the story of the couple Mafala. Kaswende, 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 oh. Kaswende, kaswende.
Nisaidie na
Acha.
Kwa macho ni softi, kwa roho ni mbovu. Kaswende, kaswende. Kwa live ana
Makofi itakuwa kwa track.
Kaswende, kaswende, mnaendaje huko? Kaswende move, kaswende juu, kaswende chini, kaswende kwa DM, kaswende kwa mini, kaswende left, kaswende right, kaswende broke but acting tight. Kaswende, kaswende, clap, clap, kaswende, kaswende, kaswende family. Boom! Captain YVA Tu anadai ni mjuu, ametoka majuu, kumbe ni kuchuu. Kaswende kaingia na kawika blue, akipiga live na vibes za juu juu. Alisema mimi classy, kumbe ni scandal. Kazi ni kuspread kama sandals. Amesema takula mpaka ya
Hiyo koti ya papo mtanunua ingine. Hiyo koti ya papo imekaa mpaka ikakuwa kala ingine. Nikivaa mtashangaa, mtasema hii ni papo.
mama, na bado akalilia boy kwa drama.
Hey, why you do me like that?
Girl, shut up. Akapanua miguu mbele ya TikTok na bado ana act kama TikTok boss.
Tap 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 tap.
Mwanamke mkubwa, akili ya toddler, almost menopause, bado na kola kola. Kaswende, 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 ooh, kaswende, kaswende. Kwa life you pretend to be a queen, kwa maisha ni po. Kaswende, kaswende. Anasema yuko full, kumbe half. Whole fam imebleed kama ni math class. Kaswende juu, kaswende chini, kaswende kwa clout, kaswende kwa mini, kaswende left, kaswende right, kaswende broke but pretended. Captain Y vietu alisema amerudi state, kumbe naishi kwa mbilikimo kwa gate. Walienda broke, sasa ni stress. Hana amerudi kuinja mboka. But wapi? Nyumba ya Hana sasa brothel, real best.
Niimbe hizo wewe kama ni wewe umeimba hiyo song. Oh, let artist. Let artist. Let artist. Juu nilisema jana na end live watuletee ngoma. Usijifanye mjinga, nitakublock hapa ushenzi time. We, kupaf. Team Purple, we don't give in to shit. Now one thing I'll do, kuna kasichana kalikuwa kanaongea sana. I think she's trying to trend. I will not even mention her. That one is a non-factor here. She's a non-factor. When we talk about people, we don't talk about some silly crabs. So msiniambie ni respond to that idiot. I told her, you have to mention me 18 times a month for me to recognize you in one live stream. 18 or 17 times to do it, right? Yeah. Huyo apige tu mdomo huko na umalaya chip chip. Mimi siko hapo. Hata nyinyi nikianza kumention watu kama hao, si nitakuwa irrelevant. Yaani nikuwe naweza kumention Hannah Benta, ni mention Mwiti, ni mention Nyako, ni mention kina Dula, na bado nijilete kwa chokora. Hiyo msiningojee hapo. Huyo akipiga nduru huyo, mwacheni tu. Aropokwe amalize. Tiu. Habari mtaipata. Si niliwaambia siku nyingine tukipatana na yule mwingine? Na si ilikuwa tusipatane event yoyote. Thank you. LJ ameshikwa. Lakini wacha niwaambie, Lady Jacqueline nini humsumbua? Sasa hivi tunang'ang'ana kwenda kuanza kung'ang'ana tena kumuokoa na ni yeye amejipeleka. You know some shits, wacha nikwambie. Na Don saa ingine hutumia akili. The Don King. Saa ingine hutumia akili. Yani the Don nimekuambia, yani nilikuambia ukiwa kwa guest, ambia Lady Jacqueline ashuke hapo. Wewe unajifanya ati ukitaka goons. Ukitaka goons nitakuja. You cannot win a battle ya vita kwa wenyewe na uko alone. Lady J ulitoka tu peke yako kule ulikuwa. Unajua Lady J kierere yako, huoni miaka imeenda. Na ukianza kuchapwa chapa makofi huku utakufa haraka. Yaani kwa comment section mpaka Chocolate City alikuwa anamwambia toka huku. Watu wanamwambia toka, tunamtaipia toka huku, toka. Unajua saa zingine kujifanya shujaa ni mbaya. Unajua siku zote ule mtu mkali alienda kwa vita na muoga. Muoga akarudi salama. Ule mkali akapigwa akakufa. Sasa Lady J, you are in their own territory. Alafu nilishangaa. Nilishangaa ana question ati cousin, sijui cousin ya Diana. You expect Diana, you expect that cousin a sideline Diana. Akakwambia vizuri, enda kwa polisi, report hii kitu. Wewe uko kwa kijiji because of TikTok. You know hii TikTok inaweza fanya mtu kufe. 2018 kama mnakumbuka, kuna mtu alifanyanga TV kwa Facebook. Akaweka karatasi hivi hivi, akajifunika na karatasi.
Because of views and likes, akaambiwa weka, weka, dakika ya mwisho alivuta hivi. Ni huyo tulimpoteza. It because of side shows na show offs na kujionyesha wewe. Ukipata 1.4 viewers unaona kama hawa viewers wako kwa ground because wana comment, because wana comment, because people are commenting and you feel like you are now the superhero. Wanakuambia piga yeye ngumi, wanakuambia piga yeye teke, wanakuambia choma, wanakuambia fanya hivi. You don't react, you don't reason. Huna backup plan. Unajua ukiamua kwenda mahali, make sure you have a backup plan. Make sure when you are attacking there is somebody mwenye ako kwa hiyo ground atasimama na wewe. You don't just wake up in the morning, peleka kifua yako hivi kama ya bata, ufike kwa ground yenyewe uanze kisirani. Lady J, right now utaanza kusema Peter Kioi is being a bad friend because hataki kusimama na. Ndasimama na wewe kama mwenyewe unajiangusha. Ushaiona mwenda wazimu mwenyewe anaenda kwa wenyewe na panga? Hata wazimu aendagi na panga kwa wenyewe. Acha nikwambie kweli. Lady J, nani alikutoa penye ulikuwa? Diana Ross is not in Kenya. Yeye hata sasa yake kutumania goons hawezi jua, hawezi substantiate ukasema ni yeye. Amesema naonea the Don. Kwa maana mimi ati si Diana alienda kwao pia. Sawa, Diana alienda kwao akiwa wapi? Mnashindana na mtu mwenye hayuko kwa ground. Si ungeamuka ukate tiketi uende US. Ufike hapo. Mimi Lady J, I will not stand with you kwa mchango. Kama kuna energy yoyote unahitaji, niitishe as Peter Kioi, not as Team MVP, because Team MVP hakuna kitu watafanya. Trust you me. These TikTokers nowadays hawataki nini? These TikTokers hawataki ujinga sahi. They don't need nonsense. They don't need nonsense. Sahi wewe unapatia sahi Diana another mileage. You are giving Diana another mileage. Sisi tunajaribu kukupatia backup huku left, right, center, lakini wewe unataka kujipeleka kwa moto. Sasa surely, hebu niulize advisors wa Lady Jacqueline. Nani alimuadvise aende huko? What if TikToker says that this is a planned thing? Ni nini? Wakikuharibia properties zako. Wakikuharibia properties zako. Lady J, uko peke yako kwa msitu. Unaweza enda ushindane na polisi, ushinde na polisi. Lakini jioni uko peke yako kwa nyumba, ukipiga nduru watu wakikuvamia, utakuwa na nani? Hauna security. Hauna security, uko peke yako, unajua peke uko na mtoto mdogo, haujali hata ule mtoto wako mwenye ako hapo umeachia nani? Hata saa hii Korola ako na nani? Ako na nani? Hata ukitaka saa hii backup ya Kioi, Kioi cannot do anything alone. Don't be lied. Hata saa hii nikuje kwa ground, nikuje nitafanya nini? Because already uko kwa mikono ya polisi ya maraia. Nitafanya nini? Useme oi, nisaidieni, Peter Kioi, nisaidie. Nitakusaidia na hawa viewers hawezi kuja kwa ground. These people, most of them are watching from abroad. Most of them are watching from abroad. Wakieka nini? Wakieka earphones ama wakieka pods. Wakifanya kazi zao. Wakimaliza wanafunga TikTok, wanaenda kuwa busy. Why? Lady J, who is advising you? Lady J, the other day umeungana na Diana Rose. Diana Rose akakuweka tu kwa mtego ukiona. I told you Diana has no friend. Diana has no friend. And I told you, remember the 48 laws of power. You bring your enemy close to you as a friend so that you can hit them. You crush them completely. Law number 15. But Lady Jacqueline, unataka kujiona so superior.
Mpaka unasema ati unaenda unanunua soda na mapay bill huko sijui, oh, nilipieni soda, ukicheka uko kwa territory ya wenyewe. Nimekuambia ukimaliza kufanya kitu, attack and go. Hata wanajeshi hawafanyangi hivyo wakienda vita. They must have a plan. Naenda hivi. Nikifika hapa nikwame, lazima nitokee hii route. Hii route ikikataa, natokea hii route. That's why they are always on maps. They see everything. Unataka kujiona kwa akili yako unajiona you are a celebrity, kwa akili yako unajiona you are so much superior. Uwezi, unaweza kuwa superior kwa TikTok, kwa ground unapatana na wengine. Kila mahali iko na territory wengine. Kila mahali iko na warriors wake. Huwezi kuwa shujaa kila mahali, Lady Jacqueline. Let me be honest with you. You can never be a winner everywhere. Lady Jacqueline, moto ya simu ikiisha ujue TikTok hawatakuona. Bundles zako zikikwama ujue hatutakuona. Simu yako ikipasuka ujue hatutakuona. You will be suffering alone. Hii ni ile inaitwa unafurahisha umati unaumia peke yako. Who took you there? Lady J, jamani. Mama yangu. Unajua saa zingine ninaangalia in terms of humanity. Mama yangu. Unadanganywa na nani? Who took you there? Lady J, who took you there? Well, sometimes people you hate the truth. Mimi ndio nitakuwa mbaya sasa unaongea hivi. Oh, ndaanza kuwa blackmail. Unajua Lady J aliyesimama na wewe, sikatai umesimama na mimi. But who took you there? Who took you there? You know the Bible is very clear. It says that a wise person will see danger na atoke. But a fool will see problems and approach the problems. Guy, who are you proving a point to? Yaani TikTok imekufikisha hapo. TikTok imekufikisha hapo. Hii TikTok yenye inafanya mtu anachukua gari ya loan ya 5 million, 7 million inamshinda, inaokotwa tena akiwasha alipa nusu nusu. Hii TikTok yenye inatoa mtu kutoka Utawala aende Kileleshwa, kasusuka naisha bei.
Ai.
Alafu unashindwa kuishi maisha mzuri. Hii TikTok ambayo inafanya unachomewa nyumba. Hii TikTok ambayo inafanya unakosa kujua. Hii TikTok. Hii TikTok. Eh? TikTok. TikTok has taken you to that extent. No, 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 no. It should not be there. It should not be there. It is taking you far. Wacha nikuambie kitu. Wacha nikuambie kitu. Lady Jacqueline. TikTok has turned to be another world.
Nakuja kulala.
Wanakuchocha, wanakuzika, wanakusahau. The only person who can mourn for you or who can mourn you forever is the person who mwenye alikubeba kwa tumbo. Wacha kufurahisha wanadamu. Wacha kufurahisha wanadamu. Lady Jacqueline, stop entertaining and Ai! TikTok hii. Hii wanakupatia coins unakufa unashindwa ku withdraw. Hii TikTok wanakuwekea pesa kwa M-Pesa, unaenda pahali wanakuwekea sumu. Hii TikTok hii. This social media. Thank you, baby. I love you, baby.
Thank love you, Daddy.
Thank you. Hii TikTok ambaye unapatana na TikTok. Let this be the last, Lady Jacqueline. For real, for real, for real. Hii ya kujipiga kifua, I am the most viewed, I am the most, I am the most, I am the most, I am the most, I am the most. Please. It is not like that. It is not, it is not. Hii. We furahisha tu wanadamu. Let me tell you today, TikTok has no rank. If TikTok had a rank, haungebaniwa account.
If TikTok had a rank, ingekuwa inakupatia badge unatembea nayo hivi umeibeba. If TikTok had a rank, ingekuwa inakupatia kikombe umeshinda kwa kupigana kelele. Hii TikTok ingekuwa na rank, ungekuwa umepatiwa mawe kama inspector na chief inspector na wengine. Hii TikTok, I am telling you, there's nothing like queen and king of TikTok. It has nothing. It is just an app like a bank app. Only that the bank app haitupatii live streams. Wacha kufurahishwa na our viewers. Most of them, they cheer you up to see the end result. And after the aftermath, they quit. Unafikiri ni watu wengi? Unafikiri ni watu wangapi wako na likes mingi, viewers wengi, wako na followers wengi na wafungui live? Stop it.
Kuna nini?
You want to watch? TikTok. It has an issue. TikTok has a problem.
Daddy, haina network.
You have to work very smart. Haya. Imagine I'm so much. Hata kwenda kusaidia niko na chai yako pia Peter. Enda kunywa na watu wa kwenu. Umesikia? Enda kunywa na watu wa kwenu na uwasavie na vikombe kubwa kubwa. Kino wewe. Do you think kuna mtu ananitishia mimi TikTok ati ameserve chai yangu? Uko na wazimu nyinyi? 10 years down the line in the internet and you still think I fear the internet? Hata nimefanya nitukane mtoto akiwa hapa. Nimeacha. Acheni kuni advice sasa kutoka hapo. I hate seeing people wakifanya vituko alafu unataka. I feel so much empathy for someone mwenye afikirii maisha yake. TDJ, ungekuwa busy kuenda kwa shamba yako. Ungekuwa busy. We know very well some of us are very strong wakiface camera. Wakitoka hapo wanalia, wanakonda. Nimeona mpaka mna address police. You are proving a point. Wow. Unatusi tu huyo polisi manake unamuona kwa screen. Wacha ufike kwa ground. Wakukanyage vizuri kitambo uende ukasema haki yangu macho moja imeng'oka nje. Haki yako itachukua another 100 years. TikTok trends umbwa hii. Walai hii comment section usipokuwa strong, usipokuwa wise, watakuweka kwa moto. Wanakuambia enda. We are with you. Guys, we are with you. Where? Somebody typing I'm with you. Ako Turkey. Someone typing I am with you. Ako UK. Someone typing I'm with you. Ako Gulf Nation. Someone typing with you. Ako utawala kama mimi. Na wewe uko peke yako na uko kwa ground. The Don King. Umesema it's 1 hour drive to where Lady J is because unapeleka goons. Peleka sasa nione. Peleka hao goons. So wewe The Don ulikuwa upigwa kwa mazishi. Ukiwa unajifanya bonza wasindi. Si ilibidi umekunja mkia. Kama hiyo ni mazishi tu na saa hii ukienda hapo mtachomwa wote.
Hamkumbuki kuna vijana wanne walichomwa kwa mazishi na walikuwa tu suspected and they had nothing. Hawakuwa na any agenda. Na the Don, nimekuona ukipanda panda live stream za wenyewe kushinda kuadvise watu, kuwaambia, kuwapiganisha, kufanya hivi. That is not the way to trend. The Don, trend wisely. Do anything for clout, yes, but trust you me, the clout can dig you a ditch and you get in there and they close it. Na hakuna siku watakukumbuka. Niambieni makumbusho ya mtu mwenye alikufa TikTok mwenye mnamkumbuka ati mtaenda kila siku mumkumbushe. Mumwambie, oh, we love you. We love you where? Some of you love you on the screen. Kwa ground wanaweza kukuwekea sumu, lakini hawasikii, wakiambiwa hawasikii. That's why I better stay here, nikae kwa nyumba nikunywa chang'aa zangu.
I love you.
I love you baby. Unaweza kaa, afadhali ukae peke yako, uzunguke mitaa huku Utawala kama line za Airtel ama ng'ombe zetu za Kimasai huku. Unaungana na mtu anajifanya rafiki, kumbe yeye ndio mnafiki. The enemy is always too close to you. And the enemy is that person that tells you I love you, or who na ni a stranger. A stranger telling you I love you every minute. There are a lot of loves. I love you because nakupeleka butchery. Hata ng'ombe ukitaka kuichinja vizuri na ipate bei mzuri lazima uilishe nyasi. You should know who are people here. Wewe unajifanya tu hapo unapendwa. Unajifanya unapendwa. Wewe jifanye tu unapendwa kwa hii TikTok. Oh, they love me. I am the most viewed for what? What are they viewing you for? Always mahali kuna fracas ndio watu wanakuanga wamejaa. Kwa matanga watu huenda na hivi. Juu wanataka kuona drama na wanataka kukuona ukienda kwa shimo. Unafikiri watakaa hapo siku 7 wakiomboleza, wakimaliza wanakojelea kaburi yako. Alafu wanakunywa chang'aa hapo, wanasema let's cheers for him. He was our dearest. Tot. Cheers. Cheers for him. He has gone legend. Thank you. Ndio wakupost kila mahali. Kaa kwako. Tunga sheria za kwako. Wacha kuprove points. Hii TikTok inafanyanga mtu anaendea gari alone, anaenda kuishi huko mahali hawezi afford. Unakuta yeye anataka, oh, akiona leo huyu ako na hii, kesho huyu ako na hii, yeye anataka kuwa hapo. Instead ya wewe kusema hapa chini ya mti ndio kwangu, wacha nifurahie. Mimi sina kitu leo, niko na mayai moja na kupika ugali nilale ama nikule na chumvi. Mungu nisaidie. Mimi si lazima niende nikavae dress mzuri kwa sababu fulani ako nayo, hata mimi Mungu atanifikishia hiyo siku nitavaa. Be simple, be you, be real. Don't prove points to people. Oh, nimetukanwa leo, nawekwa, wacha niende nika prove point siwekwi. Tulia, wekwa pole pole, relax. Tulia hapo mahali wamekupanga. Always give them what you want them to see. Don't give people what they want. Give them what you want. At the end of the day, hakuna marking scheme. Hakuna marks utawekewa. Everybody has their own life. Na utaniambia utakuwa unaenda unafanya fracas because there is somebody there mwenye ana work hard kupata hiyo pesa yake ndio aje akutoe nayo. Hutaniambia utakuwa because unapendwa TikTok, una cause drama, upigwe, uanze kuinua kamera. Hutaniambia utakuwa unaenda unafanya vituko, unafanyia wananchi vituko kwa sababu kuna TikTok. Some people don't even know TikTok. Hawajui. Na those who know, they don't. There are people who live kwa pseudo. Pseudo tu. Kwa sababu gani? They don't want even to be seen or to be heard or to be known. But most of us, those who have nothing, are the ones who always want to be on cameras, who wants to be everywhere, in every show, they must show up, even if hawana, lazima wakuwe tu hapo, even if wanataka tu kujulikana. I am telling you, it is going to prove a point to them, not to you. Hakuna cheo utapewa after umewin battles za TikTok. No, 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 no.
No, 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 no. Na tena watu wa internet leo wako na wewe, fanya kitu kidogo makosa, wanaanguka na wewe. If they are truly in love with you, they will stand with you even when you are wrong. But when you are wrong, they hit you very hard, wanakutusi vizuri, wanakukumbusha kila kitu uliifanya, alafu wanakuachia hapo. Wewe unaendelea kuwa hurting. Kesho wanakuambia we love you, take heart. Man. Sasa Lady Jacqueline hata ukitaka kuanza kumsaidia utamsaidia aje? Nimekuambia Lady Jacqueline. Mpaka najaribu kukuambia vizuri tu kwa upole, kama mzazi, kama mtoto, kama nani, wachana nayo, toka huku. Ati oh, I am in my territories. Unaonea Don. Unaonea Don. Unaonea Don. Namuonea na na macho yake. Me, I feel for that kid. Wachaneni na hii jamani. Tuache kujipendekeza kwa watu, kujifurahisha, kufurahisha wanadamu. Wachani kufurahisha wanadamu. Kuna watu wanachukia hizi matendo, lakini juu wanaogopa kublokiwa, wanacheka tu. Wanakuambia you are okay. But deep down they know you are wrong. But a true friend will tell you when you are wrong. For this, Lady Jacqueline, you are wrong. You are wrong. First of all, you going to someone's place or to people's places inaitwa trespass. Iko kwa constitution. Ungenotify watu, ingekuwa na siku hizi kuna mpaka nyumba 10. Wacha unatangaza kwamba unaenda na vitu zingine ukifanya, wacha kutangaza, fanya vitu yako chini ya maji. Let people see the outcome. Uku umeshatoka. Kama wewe ni mjanja na umeamua kufanya kitu mbaya, hakikisha kwa crime scene hauko wakati imelipuka. Ukienda ikifanyika kitu hivi, boom. Ikilipuka, wewe uko mbali, una watch pia wewe. Oh. Lakini kufungua kamera unahoji kazi ni ya mtu na unaona hayuko na wewe, ati unaweza kumwambia, oh, huyu ajui kazi yako ni mbaya, kazi yako ni muuaji, kazi yako ni ABCD, kazi yako ni tunakwambia toka hapo. Nikakuuliza swali kwa comment section, do you expect this cousin to sideline Diana? Ako na wewe hapo lakini anachat. Alikuwa anachat nani? Kama alikuwa kweli loyal kwako anakusikiliza, angeweka simu hivi na aweke mikono hivi akusikize. Lakini una chat na unaongea na yeye ako busy, alafu unachungulia simu unasema, ah, ni yeye anakuchat. She's a bad person. Anakuambia ah. Tena huyu anakuadvise, anakuambia enda polisi. Instead of you listening to that advice, wewe unaendelea kusema, ah, niko this is a public place, public place. Public place where? Lady Jacqueline, ubaya ya Lady Jacqueline kuna kitu imemuingia kwa kichwa na lazima mumtoe. Lady Jacqueline thinks she's a celebrity. Not knowing celebrities nowadays ni kitu unafanya ndio inakuwa celebrated, not because of views, likes or followers. It is what you do that makes you a celebrity. We have a lot of celebrities in the comment section. How do we have them? Because they are helping kids in the streets silently. Kuna watu ambayo wanafanya vitu charities zao polepole. Kuna watu ambao wanajifanyia mambo zao kwa familia zao and they are celebrated. And that's how it is. You must be humble. If you are not humble, you will be humbled. Hizi views za TikTok zinatuangusha sana, wacha niwaambie ukweli leo. Oh, I am the most viewed, then toka hapa. Then you are most viewed. Okay, sawa. You are most viewed, so what? Na nimesikia watu wakitukana tukana, sijui kuna platform ndogo ndogo na kubwa kubwa, hakuna. Kama kuna watu wawili wanakuwatch, you are worth to be watched. Kama kuna watu 1000 wanakuwatch, you are hivyo. Kuna kitu inaitwa quality na quantity. Those platforms that you call them small are the platforms that can create big things. Hiyo yako kubwa iwezi fanya kitu, wanakuwatch tu kama dagaa. Hata dagaa ukiikula umeipika bado inakuangalia tu hivi. Lady J, I don't hate you, my sister or even my mama, but I wish that uachiliwe, uachiliwe. I wish that you be well. I wish that you get a sober mind and God gives you wisdom on handling the issues.
Wacha kufurahisha watu wa TikTok. If kuna mtu ungefaa kufurahisha kwa hii dunia, furahisha watoto wako na familia yako. If uko na project Kenya, fanya hiyo project yako bila drama. Hiyo tu. Hiyo tu, mimi napenda hivyo. Mimi napenda tu hivyo. Kama kuna mahali atanihitaji guys, nitaitika. Simu yangu ndio hii, iko on. Akinipigia sitatumia umati, nitakuwa hapo kama Kioi. I don't hate her. Na mnisamee kama nimekosea. Mnisamee. Secondly, I wish to pass this to Soinkei. Soinkei, umeenda kwa platform ya Lady Jacqueline, sijui unasema unalipa 200,000 for the production of these diss tracks. Nataka kuambia she's not part and parcel of it. She does not even know how and where it is coming from. I, Peter Kioi, knows the source and I am the one producing them, na hakuna mahali ambaye amehusika. Wacha niseme wazi. Kuna watu wanapenda kutrend na vitu za ujinga sana. Ati sasa juu unaona diss track ndio hii inaenda viral, unataka kujiingiza hapo ndani. If Bosskhan himself ilimpata tu na akaflow na rhythm. Sasa wewe unataka kuniambia ulihusika wapi? Hata Bosskhan mwenyewe ajui, alishangaa tu. Wewe yeye alitajwa ndani. Wewe unataka kujifanya hapo Soinkei Kores wewe. Nilikwambia wewe you are the only Masai mwenye amepeleka ujinga yetu yote akakusanya akaconsume akapeleka huko US. Soinkei Kores, jiwatch wewe. Unaweza kulipa diss track wewe na wewe mwenyewe unajiuza na $50. Soinkei, I don't say that you have never helped me, but do not get into issues zenye hazikuhusu. Hazikuhusu. And I am doing them because I loved what I'm doing. Yeah. You attack me, I go, tunaenda studio tunakuja. Ametuma 70K, ati bado 130. Mwambieni atoe transaction moja aoneshe alitumia nani. Mwambieni toa transaction moja hivi ametumia nani hiyo pesa. Because my phone is here. Aseme tu alitumia nani na alikuwa anamtumia ya nini. So Soinkei Kores pia wewe uko na kichwa mbaya sana. Do you even know, kama ungekuwa unalipa hiyo 70K na nilikuwa nimesema acha nifunge live nitoe hii ya Kaswende family. Mbona hujui ilitoka? Mimi hakuna YouTube page ambaye imeweka hivi, imeweka hizi diss tracks. Na wale watu niliheshimu wakati niliwaambia wasiweke YouTube ni magazeti. And that's why you see me, I have constant respect for magazeti. I'm not simping. Because wakati nikikosea they call me out in a very good manner that unashangaa unasema nimekosea. Wewe, koma sana Soinkei. Koma sana. Ati amesema kuna ingine atalipa. Gani? Muulizeni ni gani next. Soinkei, deal na maisha zako peke yako. Mwambieni akome. Hakuna ati version ya Chupi Kitenge. Yeye hata hajui kitoka. Ngoja niwaambie vile ilifanyika. Hiyo siku ndio nicheze hiyo diss track ya Chupi Kitenge, ilikuwa ni kwa live ya Menace. Nikaambia Bosskhan, in support of you and the fights between you and Diana, sikiliza hii. Ndio Bosskhan akaniambia nimtumie, hata sikumtumia. Niliupload, Bosskhan akachukua kutoka hapo kwa TikTok. Umesikia? Sasa wewe kama huyo mwenye ametajwa hakuwa anajua source, wewe unataka kuniambia unajua? Kuna kawaya fulani imekatika kwa Soinkei kwa kichwa. Na hiyo waya ndaiunganisha. Uko na kisirani sana na nakuona unanikujia nani. Wacha I will stand. Sasa unataka fame? Tutaenda na wewe sasa. Hebu niambie Soinkei Kores anajua hata maana ya diss track kama hajui kuvaa. Soinkei, take your time kwenda kuoga. Take your time kwenda kuoga. The inner sources inasema wewe hata ile siku ulichukuliwa na ule tap tap huko ulienda uka wewe Alinilipa 60K, 65K per song. Ni wapi hata inatolewa 65K per song hapa Kenya? Ni wapi? Enda oga mama. Enda oga. Tumia time yako vizuri, oga, wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa. So inge wewe 70K. Budget yake ni 200K. Labda anazitoa kwa kichwa yake. Na watu wanapendanga kuforce fame. You don't know it is costly. Wewe umeona watu wanafanya content mpaka ya kujimwagia uji moto huku alafu niambia Soinkei ni kichaa. Ashaipigia mama yangu simu ati kumwambia ati tunapanga harusi naye. Soinkei. Soinkei kores wewe. Wewe.
Daddy,
Yes. Nasikia baridi? Hmm? Shika. Va.
tusaidie na ile simu yako.
Taka simu.
Yako.
Sawa. Shika. Punguza volume. Lete Kapunye ana ball. Wewe mimi sitaki kujiongezea mashida bana. Mimi niko sawa penye niko. Eh, vile imeisha. Vile imeisha.
Gani?
Kapunye amesema ako 2 months pregnant. Kwa akili. People are pregnant on their kwa akili yao. Kapunye ako sasa kitu hiyo tu haiwezi beba mimba. Yaani inakosa wala siku mbili napata ipike hii ya kwa mtoto atoke. Joy, leta wako akwe mwingine. Niko na kindergarten school. Mimi naekanga velo 4 3. 4 3. Aibu mimba na mashavu. Kweli amesema ako 3 months pregnant. Wow. Wow. Kumbe sikuwa najua. Sikuwa najua. Keke hivyo. Nyinyi endeni pale, iko pale, iko hapo kwa nini yangu, kwa profile yangu ukiscroll kuna videos ziko hapo. Kuna ngoma. Kuna ngoma hapo. Diss track ziko hapo mingi sana. We are planning to release a whole album. So that mtukome. Unajua, let me tell you, if I'm lying, you will tell me I'm lying. The only way you can respond to me ukiona nimekuaddress kwa ngoma is you too to produce a diss track. Ama a diss track is responded by a diss track. Ama nadanganya? So if nimekureleasia moja, unafaa urelease ingine.
Hiyo hiyo ya ku counter attack yangu. So ukifungua live uongee about the diss track, bado huja respond. We want you to respond through a diss track. Sawa? Sawa. Kama utoi, ujue hata uongee maneno 10,000. Sawa? Bado nataka kuona moja. Umesema una bahati hujaweka YouTube. Kasema huko. Mimi siweki gongo, siweki yeyote YouTube. Hakuna mahali naweka YouTube. Mimi naweka hapo kwa TikTok. And I have a reason sitaki iende YouTube. Haiendi YouTube. Mimi sitaki iende YouTube. Hatuweki.